Leo nimekuletea listi ya wale mastaa ambao wanapenda sana mambo ya kishirikina, kwenda kwa waganga. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba wanaendekeza uchawi. Mmoja kati ya watu hao ni Masha Love na amethibitisha kwa mdomo wake mwenyewe. Lakini pia almost wote ambao nimekuletea hapa ni watu ambao wamethibitisha wenyewe kwa midomo yao. Lakini wengine nitakuletea wakiwa wanazungumza na wengine nitakukumbusha tu ni wapi na lini walizungumza.
Mimi naloga sana tu, yaani naloga, nikwambia naloga, naenda na mganga Magomeni, na mganga Kigogo, nina mganga Mwananyamala au ni wa mjini, nina mganga Chalinze, nina mganga Mtwara, nina mganga, yaani mimi katika mambo ya uchawi ndio mimi mwenyewe, lakini siwezi kuloga riziki.
Mmeelewa eh? Mmesikia? Masha anasema kwamba yeye anaroga, anaroga mpaka anaroga tena eh? Lakini sasa anaroga lakini pia anamuomba Mungu. Na anasema sio kwamba anachanganya, kwa sababu hata akiroga pia bado anamuomba Mungu. Sasa sikiza ufafanuzi wake hapa.
Waganga aina mbili wa Tanzania, nyinyi wenyewe mnajua, mnaangalia po hii interview. Kuna waganga wa kitabu na kuna waganga wa tunguli. Sisi tunaelewana? Kwa mimi mara nyingi sana naendaga kwa watunguli, lakini muda mwingine naenda kwa kitabu. Kwa kitabu ndio unamuomba Mwenyezi Mungu.
Kwa lazima muelewe kuna waganga wa aina mbili, wa tunguli na wa kitabu, na hao wa kitabu ndio anasema anamuomba Mungu. Kwa hiyo Masha swala la kwenda kwa waganga na kuroga hajakataa kabisa kwamba anafanyaga hizo mambo na ni mambo zake. Kwa hiyo nyie ambao mnataka kumchezea Masha Love kwenye huo upande mwingine, mjipange kweli kweli. Okay, so ukiachilia mbali swala la Masha, kuna huyu hapa anaitwa Dulla Makabila. Unaambiwa huyu bana ni mtaalamu wa vilinge kweli kweli. Kilinge kipi ambacho hakijui Dulla Makabila? Amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuroga, ama unajua kuroga kuna vitu vingi. Wengine wanaroga kwa ajili ya maisha yao, wengine wanaroga ili kazi zao ziende, na wasanii wengi asilimia kubwa ni wanaroga sana, lakini wanajificha na hawataki kusema. Yaani mtu anataka amshe, awe na vibe kwenye stage. So kabla ya kwenda kwenye stage anaenda kwanza kwa babu. Hiyo ndo shughuli ya Dulla Makabila anapokuwa stejini, watu wanakuwa na vibe kama lote, lakini sio hivi hivi. Ilo vibe ni lazima kwanza liende likatengenezwa. Unaweza ukajikuta unamzuka kweli kweli umepanda hapo stejini, lakini kumbe uko possessed na manake Dulla si ashafanya yake. Kwa hiyo wewe unaenda kukata mauno namna hiyo, kumbe uko possessed bana. Tuwe makini sana na wasanii wetu hawa, kwa sababu wengine ndio hivyo, mambo ni mengi sana. Vitu ni vingi sana wanavyovifanya.
Mi naona kuna swala la ushirikina sio Dulla tu, hata kama ana chale, lakini wengi pia wana chale, wanaweza wakawa wamemzidi Dulla pia. Yeah. Chale zipo mbili tatu, lazima. Yes, anafanya kazi bwana. Yeah.
Kwa Dulla ni mshirikina.
Kidogo, sio sana, kidogo yeah. Sio sana. Anafanya lakini sio sana. Yeah.
Anaendaga, kwa hiyo mnaenda wote au anaenda peke yake kwa huko akienda kwa waganga au analeta nyumbani kabisa?
Tunaenda wote, siku moja tulishawahi kwenda wote.
Bwana huyo ni ex-girlfriend wa Dulla Makabila, aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye, halafu mahusiano yale hayakufika mbali, yakawa yamevunjika, lakini pia ameweza kuzungumza alichokizungumza na nyinyi wenyewe mmesikia kwamba bana anafanya kazi. Kwa hiyo ili kazi iweze kwenda vizuri lazima akajipike bwana, na kujipika kwenyewe ndo kama hivyo, ili iweze kukubalika, mheshimiwa rais akupe mkono. Mambo ni mengi nyie. Msione watu wanashine mjini hapa, kuna vitu vingi vinaendelea behind the pazia huko. So kuweni makini sana na watu ambao mnawashabikia, mwezi kujua kuna vitu gani ambavyo vinaendelea kubwa kuliko kama kuroga waroge, lakini wasiroge watu wengine. Kama unajiroga wewe mwenyewe ufanikiwe, it's up to you, kwa sababu hata Mungu pia amewapa uhuru watu kwamba chagueni. Maana mauti na uzima vyote viko kwenye kinywa chenu, so wewe mwenyewe unachagua. So that's it. Gigy Money aka Mama Myra, Gigi Mahela. Unaambiwa huyu bana ni mtaalamu wa vilinge, asijua kilinge kipi huyu. Na amevijua vilinge baada ya watu kuanza kumchanganyia habari kwenye maisha yake. Kuna kipindi alirogwa, na baada ya kurogwa sasa ikawa haonekani, yani alizikwa kiroho, yani ni mambo ya spiritual, alizikwa. Kwa hiyo ikawa kila anayekutana naye hamuoni. Akitokea sehemu hakuna shobo, yani watu hawa notice kabisa kwamba kuna superstar Gigi yuko hapa. So siku moja akiwa amepanda bajaji, dereva wa bajaji akamwambia, Gigi unakopa sana.
Kila siku unaniita nikupeleke somewhere lakini hunilipi hela yangu. Hivi Gigy unajiona uko sawa kweli? Gigy akamwambia niko sawa. Akamwambia hapana, uko sawa. Cha msingi inabidi nikupeleke sehemu ukatengenezwe. So Gigy akamsikiliza dereva wake wa bajaji akampeleka somewhere. Yule mganga alompeleka kule akamwambia wewe ulikuwa umeshazikwa kitambo sana. Kuna mtu wako wa karibu ambaye ni rafiki yako sana alikufanyia manuva ili usionekane, kwa sababu wewe unawazidi kwa jina, unazidi kuwa star, utazidi kupata hela. So kakuzika. So amezika kila kitu chako, amezika ustaa wako, amezika hela yako, na ndio maana unaishia kukopa kopa tu kupanda kwenye bajaji. So mganga yule akamwagua na Gigy akaanza kushika mkwanja, Gigy akaanza kung'aa tena, maana nyota yake yote ilikuwa ishaisha. Gigy akaendelea kuwa mkubwa mpaka hivi unavyomuona. Na Gigy ni Mkristu, anaamini kwenye Mungu, lakini wakati mwingine inambidi afanye hivyo ambavyo wanadamu wanampeleka, kwa sababu yeye mwenyewe peke yake asingeweza. Na kwa Mungu hapawezi. Kwa hiyo akaamua kwenda zake upande wa pili kwa ajili ya kwenda kujitibia, na mpaka leo hii mnamjua Gigy na mnampenda ni kwa sababu amekwenda na kujifufua huko ambapo alikuwa amefunikwa. Mwingine tuliye naye kwenye list yetu hii hapa ni Mama Dylan ama Mama Fantasy ama Hamisa Mobetto. Huyu bwana yeye pamoja na mama yake waliwahi kushirikiana kufanya kitendo cha kishirikina kwa ajili ya Diamond Platnumz, na hiyo ikawa tayari imeshawasababishia wao kuingia katika record ya wale watu ambao wanatumia ushirikina. So usione mtu mrembo ukajua labda huyu ni mrembo ajui hayo mambo ya shiriki. Yo, wanafanya tena sana. So wote I hope mnakumbuka ile sakata ya Hamisa Mobetto wakati anaachwa na Diamond Platnumz, akaamua kwenda kwa Karumanzila kwa ajili ya kumrudisha Diamond Platnumz, alafu bahati mbaya yule mganga akavujisha zile voice note kwamba anasema anataka mroge Diamond awe wa kwake na vitu kama hizo. So hii ikawa imechafua image yote ya Hamisa Mobetto na kumfanya ingie kwenye listi ya wale watu ambao ama wale mastaa ambao wanaendekeza sana ushirikina. So kufuatia hilo jamani, kwa nini tusimuite Hamisa naye amefanya ushirikina? Au mnasemaje? Urembo sio ndo kigezo cha mtu kutokuwa mshirikina, no? Unaweza ukawa mrembo na bado ukafanya ushirikina. So huyu ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto, na mkumbuke kwamba Hamisa alikuwa na target zake za kuzaa na watu ambao wana pesa. Sasa Diamond alifanikiwa kuzaa naye, lakini sasa shida ikawa inakuja kwenye upande wa ndugu. Ndugu akawa hawamtaki Hamisa Mobetto na Diamond naye akawa anasikiliza ndugu zake. Kwa hiyo mtu na mama yake wakakaa chini na kujiuliza kwamba tufanyeje. Mama bwana ndo siku zote waga anamshauri mtoto wake wa kike. So mama huenda akatoa huo ushauri kwamba hebu tuende tukamtengeneze Diamond ili aweze kufanya nini? Aweze kukaa upande wetu. Lakini nao wale wametokea Kigoma, shughuli ilikuwa ni nzito kweli kweli, kwa sababu kabla hawakufanikiwa kufanya hilo jambo wakadakwa wakiwa na hizo plani za kutaka kumroga Diamond Platnumz, na bahati mbaya sana mambo yao yakawa yameishia hapo sasa. Manake sasa usikute wamejizindika kiasi kwamba anayetaka kuwaroga tu akina Diamond basi wanaweza kujulikana mapema sana. Ndio kilichotokea pia kwa Hamisa Mobetto pamoja na mama yake, hawakufanikiwa, lakini tayari imeshamfanya ingie katika list yangu hapa. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Bye bye.